Ibana, karibu ukiwa ni wasaa mwingine tena ambao unatamani kuambiwa ama kupata taarifa kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novat kutoka hapa Dream Online TV. Karibu uweze kusubscribe channel yetu, baada ya hapo utakuwa sehemu salama na familia kubwa sana ya Dream Online TV inayopokea na kupata taarifa kote ulimwenguni. Sasa karibu ni kujuze kuhusiana na kile ambacho kimeendelea, lakini pia bado tukiwa tumejikita kwenye mabingwa ngao ya jamii mara ya tatu mfululizo, nikizungumzia Simba Sports Club chini ya mwekezaji Mohamed Dewji 2017, 18 na 19 mbele ya Azam kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, jumla ya magoli 4-2, yaani magoli 6 anafungwa Taifa na bingwa anatangazwa Simba Sports Club wa ngao ya jamii. Magoli yakiwa yamefungwa na Shiboub mawili, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, lakini pia Francis Kahata Nyambura kutokea Gor Mahia nchini Kenya. Mchezo wa ngao ya jamii ambao uliokutanisha mabingwa wawili tofauti umeacha rekodi ya aina yake kwa timu zote mbili ambazo zilicheza mchezo huo Agosti 17. Simba ilimenyana na Azam Football Club kwenye bonge moja la mchezo wa ngao ya jamii unaoshuhudiwa wanaume 22 wakipambania ngao ya jamii. Simba ambao ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara walimenyana na Azam ambao ni mabingwa wa kombe la shirikisho Afrika. Uwanja wa Taifa ulishuhudia jumla ya mabao 6 yakifungwa, idadi kubwa ya mabao ndani ya dakika 90 kwenye jumla ya michezo 12 ambayo imechezwa mpaka sasa. Azam Football Club wamekubali kufungwa jumla ya mabao 4-2 licha wao kutangulia kufunga njia kupitia kwa Idi Chilunda dakika 13 ambaye alifunga bao hilo akimalizia pasi ya John Richard kwa guu la kushoto. Dakika 16 Hassan Dilunga kiungo wa Simba aliachia mkwaju mmoja wa moto kwa nje ya 18 uliotemwa na Razak Abalora mlinda mlango wa Azam kutana na kichwa cha Sharafuddin Shiboub uliomalizia nyavuni mpira huo na kushuhudia ukiwa nyavuni. Shiboub tena aliwanyanyua mashabiki wa Simba akimalizia pasi ya Mohamed Hussein Tshabalala. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kutoka Zambia aliwanyanyua tena mashabiki wa Simba kwa kuwachambua mabeki wa Azam Football Club na kupachika bao la tatu dakika 57 na guu lake la kushoto. Frank Demayo dakika 78 alifungia bao la kideo kwa upande wa Azam Football Club akimalizia pasi ya Obrey Chola Chirwa, msumari wa 4 ukikomelewa kambani na Francis Kahata Nyambura kutokea nchini Kenya, alikuwa akichezea Gor Mahia baada ya kuhakikisha kwamba dakika 88 akiwa ndani ya 18 guu lake la kushoto na kushangilia kwa mtindo wa kuchechemea. Ngao ya jamii ambayo ilianzishwa mwaka 2001 kabla ya kusitishwa na kurudishwa tena 2009 ilishuhudia Simba na Yanga zikiwa zimetoshana nguvu kutoa zikitoa zote mara 5-5, huku Mtibwa Sugar na Azam zikitoa mara 1-1. Mabingwa wapo namna hii. 2001 ilipoanzishwa, mshindi wa kwanza alikuwa Yanga, alishinda mbele ya Simba kwa ushindi wa bao 2-1. Mabao ya Yanga yalifungwa na Edebe Lunyamila na Ali Yusuf na bao la Simba likipachikwa na Steven Mapunda. 2009 Mtibwa Sugar ilishinda bao 1-0 dhidi ya Yanga. 2010 Yanga dhidi ya Simba, Yanga 3 Simba 1. Yanga ilishinda kwa penati baada ya dakika 90, sare ya kutokufungana. Mabao ya Yanga yalipachikwa na marehemu Godfrey Bon, Steven Mwasika, Isaac Bok na kwa Simba Mohamed Banka ndiye aliyefunga. Emmanuel Arnold Okwi, Uhuru Salman, Juma Nyoso wakikosa penati 2011. Simba dhidi 2011 ni Simba dhidi ya Yanga ambako Simba ilishinda kwa mabao 2-0. Wafungaji upande wa Simba walikuwa ni Haruna Moshi Boban, Felix Nsuzu. Lakini pia 2012 Simba kishinda kwa mabao 3-2. Mabao ya Simba yalifungwa na Emmanuel Arnold Okwi, Daniel Okoth na Mwinyi Kazimoto. Yale ya Azam yalipachikwa na John Raphael Bocco na Kipre Herman Tchetche. 2013 Yanga dhidi ya Azam, bao likipachikwa na Salum Telela kipindi hicho akichezea Yanga ya Dar es Salaam. 2014 Yanga 3 Azam 0, Gerson Santos Jaja. 2015 Yanga na Azam kwa penati 8-7, dakika 90 za sare bila kufungana. Haruna Niyonzima, Dausi Kaseke, Hamisi Jocelyn Tambwe, Andrew Coutinho, lakini pia Godfrey Mwashuya, Thabani Kamusoko Karaga, Mbuyu Twite na Kevin Patrick Yondani.
Azam alifunga Kipre Cheche, John Raphael Bocco, Himid Mao, Agri Morris, John Batista, Mgineneza, lakini Erasto Onyoni, Shomari Kapombe. 2016 Azam dhidi ya Yanga. Azam akashinda kwa goli 4-1 kwa njia ya penati. Dakika 90 wakafungana 2-2. Bao la Yanga lilifungwa na Donald Dombo Ngoma, huku la Azam na Kapombe pamoja na Bocco. Penati kwa Azam zilifungwa na Kapombe, Michael Balu, Himid Mao na John Raphael Bocco. Yanga mfungaji alikuwa ni Deogratias Munishi Dida. Lakini pia 2017 Simba dhidi ya Yanga ambako dakika 90 ilikuwa sare ya bila kufungana. Method Mwanjali, Haruna Niyonzima, Okwi, Shifza Ramadhani, Yahaya Kichuya na Muhammad Ibrahim. Na yale ya Yanga ilifungwa na Papy Kabamba Tshishimbi, Thabani Kamusoko Karaga, Ibrahim Jimmy Gomba, Donald Dombo Ngoma. 2018 Simba dhidi ya Mtibwa, Simba anashinda kwa goli 2-1. Mabao ya Simba yalifungwa na Meddie Kagere MK14 na Hassan Dilunga, na lile la Mtibwa likifungwa na Kevin Sabato. 2019 Simba 4 Azam 2, Shiboub anafunga goli 2, Chama na Kahata 1-1 kwa upande wa Simba. Lakini kwa upande wa Azam Chilunda na Franki Damayo kwa upande wa Azam akihakikisha karamu inakamilika hivyo. Kwa hiyo rekodi zinaonyesha waliotoa ngao ya jamii Bongo zipo namna hiyo, Simba pamoja na Yanga wakiwa draw mara 5-5. Hao ndo mabingwa wa nchi hii kwenye soka, Yanga pamoja na Simba, watani wa jadi wa kudumu tangu kuanzishwa kwa ligi kuu Tanzania bara, kipindi hicho ikiitwa Sunderland. Nazungumzia Simba na sasa ni Simba Sports Club, wanyama watishao kuliko wote mwituni yawezekana, baada ya kutoa tena kombe hilo la ngao ya jamii mara ya tatu mfululizo 2017, 18 na 19. Historia bado inaandikwa, tuendelee kushuhudia ligi kuu Tanzania bara TV ha? Lakini pia wakishiriki michuano ya kimataifa kwa mara nyingine baada ya kutokushiriki kwa takriban miaka 5 huko nyuma, lakini walishiriki mwaka uliopita na kuweza kutinga katika hatua robo finali ya msimu huu. Pia wanashiriki wakiwa tayari mchezo mmoja na kutoa suluhu ya kutokufungana, na sasa kukutane Taifa Agosti 25 siku ya Jumapili ni UD Songo dhidi ya Simba, Simba wakiwakaribisha kunako dimba la Taifa lenye uwezo wa kubeba mashabiki zaidi ya 60,000. Mimi naitwa Kevin Nova, tunakaribisha wakati mwingine tena uweze kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV. Baada ya hapo utapokea taarifa zetu zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.